Karibu katika recap yetu, tunasonga mbele pale ambapo tulikuwa tumekomea katika episode iliyoweza kupita. Sasa kumbuka kwamba walikuwa wamekutana wanafamilia na wakawa wanasema, je, wazazi wetu walitengeneza watoto wengine? Na huyu kaka mtu anafahamika kama Panho na wadogo zake ni wawili wa kike. Sasa wakawa ndo wanajadili maada hiyo, lakini alikuja mzee mmoja ambaye wanamuita baba, akakatisha mazungumzo yao na kuhitaji kuongea nao. Sasa mishale ya usiku, bidada akawa anaamka akiwa nyumbani kwa mwamba Robin, akaanza kumwambia kwamba unajua wewe bidada, nimeweza kugundua kwamba una uwezo wa kutelepoti, yani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa haraka. Na bidada alishtuka sana. Sasa mwamba akawa anasema sio wewe peke yako mwenye uwezo, hata mwamba Gangun kule anateseka nao uwezo wake, kwa sababu hajui hata kuutumia, akishika kitu ananasia. Ile kwenda kumtazama mwamba Gangun kule nje ameshikilia dude fulani hivi na anashindwa kuliachilia. Hasa ukweli ni kwamba walikuja kushtukia kwamba wote watatu wamekuwa na uwezo. Mwamba Robin akirusha kitu hata kama ni kidogo namna gani kinaweza kikapasua hata ukuta. Huyu mwingine akishikilia kitu akiachilia na hajui namna ya kutumia uwezo wake. Na bidada ndio huyu ambaye ukimzuru tu ama ukitaka kumzuru anaweza akatoweka hapo na kutokea sehemu nyingine ndani ya sekunde. Lakini mwamba Gangun akasema huu uwezo tulionao wala sio mzuri, kwa sababu yule mtu ambaye nilikuona naye uko naye jana, yule mwamba ndo alikuwa amekuua kwa kuangushia nyumba. Na hapa wanamaanisha mwamba Eon John. Nakumbuka kwamba Eon John alimwangushia bidada nyumba, alitaka kuhakikisha uwezo wake, je, bidada ana uwezo wa kutelepoti? Sasa huyu jamaa anajua kwamba yule mwamba ni adui wa watu wenye uwezo. Sekunde hiyo hiyo bidada akatelepoti moja kwa moja mpaka kwa ofisini kwa mwamba Eon John, akaanza kumuuliza kwa nini siku ya jana ulitaka kuniua ukaniangushia nyumba? Mimi nilikuwa sijui, kumbe ndio wewe. Wafanyakazi wengine wote walishtuka sana kusikia bidada anasema eti kwamba jana aliuliwa. Sasa wakawa wanajiuliza mtu gani ambaye aliuliwa alafu sasa hivi yuko hai? Huyu dada anazungumza maruerue gani bana? Mwamba akazuga kana kwamba anaita mteja mwingine, bidada ni kama vile ana maruerue hivi. Sasa mwamba kila akiita mteja mwingine, kweli bidada anaonekana ndio namba ya mteja mwingine. Kumbe bana bidada alikuwa amechukua tiketi kama 10 hivi. Kwa kila mwamba akiita namba nyingine bidada anajitokeza, namba nyingine bidada anajitokeza. Anamwambia tu mwamba, kwa nini uliniua siku ya jana? Naomba unijibu. Bidada alitoa tiketi zote mpaka zikaisha na bado akaenda kuchukua tiketi nyingine ili tu mwamba aweze kumjibu. Hutakaa uamini, siku hiyo mwamba hakuhudumia mteja mwingine yeyote. Hasa kuna yule mzee ambaye huyu mama alikuwa amemsevu kama Director Choi. Sasa siku ya leo amepata taarifa kwamba Director Choi amefariki, na ukumbuke kwamba Director Choi alitembelewa na wale watu ambao wanaitana familia na baba yao ndo alihitaji waweze kuongea. Lakini pia walikuja kugundua kwamba katika mwili wa Director Choi kulikuwa kuna kinotebook. Hichi kinotebook kilikuwa kimeeleza kila kitu ambacho Director Choi alikuwa amekiongea. Kuna watu ambao walimfuata na ndio ambao wakamshambulia mpaka kumtengenezea hicho kifo chake. Lakini Director Choi anasema kwamba nimeshawaweka wazi kwamba mtu anayemtafuta yupo katika mgahawa wako. Bibi alikuwa ni kama anaelewa yanayoendelea. Sasa huyo mtu anayemtafuta yuko katika mgahawa wake ni nani huyo? Maafande nao wanaendelea na operesheni yao kumtafuta yule mtu ambaye alikuwa amepotea. Sasa wanatafuta kila baadhi ya maeneo. Leo waliweza kufika katika eneo moja ambayo inaonekana ni kama la kutunza tunza tu samaki na kama kuna bustani hivi. Lakini kumbe hapa ndani, wewe mtu ambaye una macho ya kawaida huwezi ukaona, lakini wale watu ambao wana macho ya kiroho unaweza ukaona kwamba kuna mtu amehifadhiwa humo ndani, lakini pia kuna mwingine amefungwa. Yule mzee aliyekuwa amefungwa alijitahidi kupiga kelele maafande waweze kumsikia, lakini maafande walikuwa busy tu. Kumbe maafande wanachokiona ni sanamu tu. Kwa hiyo kumbe mzee amehifadhiwa hapo hapo. Sasa huku wale watatu baada ya kugundua kwamba wana nguvu, basi wakaanza kujadili namna gani watakwenda kuzitumia nguvu zao. Wakasema hizi nguvu lazima tuzitumie vizuri, ikiwezekana hata kutengeneza miamala. Lakini mwamba Eun John alikuwa anawasikiliza tu mazungumzo yao na kila kitu wanachokiongea. Sasa wale mapolisi walipotoka katika ile nyumba ya ile familia kutoka kufanya uchunguzi mule ndani na kugundua kwamba ni bustani tu, ghafla mmoja kati ya maafande aligundua kwamba katika ngozi yake ni kama alikuwa anatiririka jasho ambayo inafanana fanana na utani. Lakini katika njia hiyo hiyo ambayo wakina bidada Cheni walikuwa wanapita ndio njia ambayo pia afande alikuwa anapita pamoja na yule afande mwenzake. Ghafla yule afande alikuwa ameshika usukani, hali yake ikazidi kuwa mbaya, akajikuta wamepata ajali mbaya. Sasa bidada Cheni alijitahidi sana kuhakikisha kwamba anamsaidia yule afande aliyeweza kupata ajali. Wakaanza kuhangaika pale, tumia nguvu zao kama zote, walishindwa kunyanyua ile gari ili kumtoa mtu aliyekuwepo ndani ya ile gari. Mwamba John akaona hawa watu wanatwanga twanga tu maji kanywe kino, yani kwamba hamna kitu ambacho wanakifanya. Mwisho wa siku akaanza kutumia uwezo wake. Sasa bwana Mwamba alipogundua kwamba anaweza kunyanyua gari, akajua yeye ndio mwenye nguvu. Lakini kumbe bidada Cheni alikuwa anajua kabisa kwamba Mwamba ndio ambaye ananyanyua ile gari kwa kutumia vidole vyake, kwa sababu alikuwa amemchora, amemgundua kitu hicho. Yule Mwamba ambaye ni ofisa wa polisi akawa ameanguka kutokea katika gari. Mwamba Gangun akaingia katika eneo la maji kwenda kuchota maji angalau waweze kuzima moto ule ambao ulikuwa unawaka kwenye gari. Mwamba Gangun alishtuka baada ya kuona kuna kiumbe kinapita katika maji kinatisha sana. Hasa Mwamba kila akiwaambia bana, nimeona kiumbe cha ajabu sana katika maji, wasi hawamwamini kabisa, lakini wakawa wanabisha. Sasa akawa amemshika Robin katika eneo lake la bega, ndo akaja kushtukia kwamba mkono wake na wenyewe umemnasa. Kwa hiyo bana, mkono mmoja ulikuwa umemshika Mwamba Robin na mkono mwingine ukawa umenasa kwenye gari. Mwamba akaanza kulia, we mama, we gari italipuka, tutalipuka wote.
Hasa mwamba akawa ametumia uwezo wake kwa maana ya John akaweza kumtoa Robin mbali. Sasa huyu jamaa ambaye amejinasa kwenye gari ndio ikawa kipengele, kwa sababu akimvuta sana anaweza kamvunja hata mkono. Bidada Cheni hataki kabisa mwamba Robin aweze kuingia katika matatizo, akawa anamhamasisha mwamba John, naomba mvute pale, mtoe katika lile eneo. Basi bidada akajitahidi kuenda kutoa msaada, lakini kulikuwa kuna moto mwingi akawa ameshindwa. Hasa mwamba Gong-un alienda pale akavunja vunja kimlango. Kumbuka jamaa huwa ana nguvu vibaya sana, akajikuta amevunja mpaka gari lote, akambeba mwamba. Alafu mwamba Yonjo akaweza kulisukuma lile gari mbali. Lakini baadaye bidada anarudi akiwa ameshika siko, yani kikwakwa, akawa anataka kwenda kukata mkono wa jamaa ili amuokoe pale kutokana na mlipuko, lakini anagundua kwamba tayari watu walishatoa msaada. Na hii kitu ilimfurahisha sana bidada Cheni, akasema kwamba nimefurahi sana kuona nyie watu wanne wote mmeshirikiana. Kwa hiyo sasa hivi tutakwenda kutengeneza kitu kama Fantastic Four, watu wenye nguvu wanne. Lakini mwamba John akasema tengenezeni Fantastic 3, sio Fantastic 4. Mimi sitaki kabisa mnihusishe kwenye vikundi vyenu vya kipumbavu. Lakini mwamba John alipoweza kurudi tu nyumbani akawa anatazama juu ya ule mfereji ambao unapeleka maji katika mto mkubwa. Hasa huu mfereji, kumbuka, ndio bidada alikuwa ameangukia na akapata uwezo, akawa anautazama ramani yake. Alikuja kugundua kwamba kuna bomba kubwa sana ambalo limetokea katika kituo cha tafiti, na hilo bomba ndo linamwaga maji yake katika huo mfereji. Sasa inaonekana haya maji yamechanganyika na maji ambayo yanatokea katika kituo cha tafiti. Bidada Cheni na wenzake walipotoka hapo wakawa wameelekea hospitali kwenda kuuliza juu ya afya yule afande ambaye walikuwa wamemsaidia, lakini wakaambiwa kwamba afande ametoroka na hatujui ametoroka kwa namna gani yani. Sasa hawa watu wakawa wamepata shaka, kwa nini atoroke wakati alikuwa na hali mbaya sana? Lakini ile mwamba ametoka tu katika ile maabara akawa anashangaa kuona kwamba kuna mtu mbele yake ni kama anamjua. Sasa huyu mtu haelewi amewahi kumuona wapi. Na mwamba akauliza swali moja tu, kwa nini John umeweza kurudi? Nani aliyekuambia urudi? Na huyu jamaa ambaye alikuwa anamuuliza mwamba Yonjo anafahamika kama Panho. Akafoka sana, kwa nini umerudi? Sasa hatujajua mwamba Yonjo alikuwepo eneo gani mpaka analaumiwa kwa nini amerudi. Hasa mwamba Yonjo akiwa juu kabisa ya ghorofa alishangaa kumuona bidada Cheni anafuatiliwa na huyu huyu Panho ambaye ametoka kuongea naye sasa hivi. Sasa inaonekana kwamba mwamba Panho ana uwezo wa kutumia vidole vyake tu akakuvunja vunja, yani akavunja chochote kile. Na ile tu anataka kuanza kumvunja vunja bidada, ghafla tu mwamba Yonjo akajitokeza na kuweza kumsukumiza mbali. Na mwamba akamwambia bidada kwamba nitawafundisheni namna gani ya kutumia uwezo wenu na pia nitawafundisha namna ya kuweza kuishi katika mazingira salama, lakini sasa hivi msipende kutumia uwezo wenu hata kidogo. Lakini mwamba Panho aliposikia mwamba Yonjo amewapigia simu wale akina dada na wale wenzake, akasheka sana, akawaza akasema, yani wewe unafikiria mawazo hayo? Lakini mwamba Yonjo hakutaka kabisa kumsikiliza mwamba, akawa ameondoka zake. Bidada akaitwa ofisini bana, yeye amefurahi tu, akaanza kuvaa jezi pale, akaanza kusema nimefurahi sana kuniita na mimi kuwa mtu wa karibu na wewe, hizi jezi ndio tutakuwa tunazitumia kwenda kutoa msaada kama masuperhero. Bidada Cheni ana kimbelembele vibaya sana. Hapo hapo akawa amempigia bibi yake na kumwambia, bibi, mimi unajua sasa hivi nafanyia kazi serikalini katika kitengo cha kutafuta watu waliopotea, nitakuwa nashirikiana na mwamba mmoja anafahamika kama Yonjo, kwao nimeajiliwa. Kwa kweli naye bibi mtu alifurahi, naye anavyopenda sifa akaanza kushangilia mbele za watu wote, mwanangu ameajiliwa serikalini, hatimaye tutaanza kula mshahara. Lakini furaha ya bibi wala haikudumu sana, kwani alipoweza tu kurudi katika mgahawa wake alishangaa kuna sura za watu zimekunjika, sura ziko serious sana, afu wote ni wageni. Sasa tukirudi huku upande wa pili kwa mwamba Yonjo, anakumbuka kitu kimani cha siri sana. Amekuja kugundua kwamba bidada ana uwezo wa kufanya vitu viwili tena kwa ubora kabisa, na kuna uwezekano bidada Cheni ndo akawa mtu wa kwanza ambaye atakuwa na uwezo wa kufanya vitu viwili kwa ubora, tofauti kabisa na wengine wote ambao wana uwezo wa kufanya kitu kimoja tu. Na hii siri mwamba anayo katika akili yake, na akatamani kuja kumfundisha bidada namna ya kutumia uwezo wake huo, uwezo wa kwanza na uwezo wa pili, kwa sababu ameona bidada ni kama ana mapepe mapepe sana. Hasa mwamba Panho kutoka alipopigwa kipondo kizito na mwamba Yonjo na kutupiwa mbali, basi alikuwa kidogo anahumwa sana na mkono wake ni kama ulianza kuharibika na kuwa kama vile matofali ama vipande vya mawe. Wenzake wanasema lazima tutafute tiba ya huu ugonjwa wako unaokusumbua kwa sasa. Ila huku upande wa pili naye mwamba Yonjo hali yake imekuwa mbaya sana. Sasa masupahero wenzake wakaanza kushughulikia swala lake. Kiufupi ni kwamba kilitembea kichapo kizito mwamba alipokuwa anatoka pale kwa mwamba Panho. Sasa jamaa alikuwa naye kidogo hali yake sio nzuri, lakini bidada Cheni akawa anamwangalia mshikaji anasema, moya kaka kaka ka handsome. Sasa si unajua tena mwamba Yonjo kila geto ambalo anakaa kidogo kunakuwa na mazongezonge, kila kitu huwa kinanyenyukaga juu. Kwa hiyo hata wewe ukikaa jirani kuna uwezekano ukajikuta huko angani. Bidada alishangaa sana yani, akawa anaongea katika ndoto, mama tafadhali usiniache, huku amemshikilia bidada Cheni. Inaonekana kwamba mwamba Yonjon aliwahi kunyang'anywa kwa mama yake, kwa kila anapoota ndoto hiyo ama kukumbuka hilo tukio, huwa uwezo wake unaanza kujidhihirisha kwa vitu kuweza kuanza kunyenyuka. Basi bidada Cheni akiwa katika maeneo haya ya jumba ambalo wamemhifadhi mwamba, akagundua kwamba jamaa hawezi akabakia peke yake katika hali hii. Moja kwa moja akawa amerudi nyumbani kwao Akaiba nguo zake na kila kitu, anatoroka aende kumtibia jamaa. Lakini bibi yake akasema, he, wewe wapi mida hii ya usiku unakimbia kimbia tu unaelekea wapi afu mbeba nguo? Bibi alijitahidi sana kumstopisha binti yake, lakini binti yake kama unavyojua mapepe mapepe yake, huyu akakimbia akaelekea kwa mwamba. Sasa bwana, kushangilia kote kule kama masupahero, kumbe walikuja kufanya kazi ya usafi hapa, watakuwa wanasafisha hiyo ofisi na kila kitu watakuwa nakiweka sawa. Sasa mwalimu bana Yunjo akawa amewaita kidogo katika maeneo ya vyumba vya kuhifadhia vifaa vya usafi, akasema leo sasa tuna kikao na mimi nitakuwa mwalimu wenu, naanza kuwafundisha juu ya kutumia uwezo wenu, kwa sababu inaonekana mnapapala na hamjui chochote kile. Lakini mwalimu hata hajaanza kufundisha, wanafunzi wanapiga kelele, wanaongea ongea ovyo ovyo, akaamua tu kuwapatia pipi angalau watulize midomo. Na mwamba kabla ya kuanza kuwafundisha namna ya kutumia uwezo wao, kwanza akawauliza, hivi kabla hamjatumia uwezo wenu nini kitu gani ambacho huwa kinatokeaga? Bidada akasema, mimi kabla uwezo wangu hujatumika naonaga mapigo yangu ya moyo yanaenda haraka sana na mara ghafla najikuta na telepoti kuelekea sehemu nyingine. Lakini kwa upande wa Gomun pamoja na mwamba Robini, wao wakasema kwamba sisi uwezo wetu unatokeaga hata hatuelewi unatokea wapi, yani tunajikuta tu mara uwezo umefanyika basi. Basi mwamba Yonjon akasema basi nawahitaji nyewe wawili kwanza niwafundishe namna ya kutumia uwezo wenu kwa haraka. Akasema sasa mnatakiwa mutukanane matusi ya nguoni, yani mtiane hasira sana. Mwamba akasema hapana bana, huyu hawezi akanitia hasira. Akashangaa amepata bonge la tusi moja, yani mtu ambaye unategemea kwamba hawezi kukutukana alafu anakutukana bonge la tusi. Jamaa akakasirika kweli, unajua. Sasa bwana we, episode ya 4 itakwenda kutupa majibu ya nini ambacho kitakwenda kuendelea. Je, uwezo wao utakapokuwa umezilika watakwenda kutumia vipi? Ila tumeweza kuona kwamba kuna kama watu wameanza kuwawinda hawa watu. Hakikisha tu kama bado hujagusa alama ya kusubscribe unafanya hivyo, na usisahau kugusa alama ya kengele, kwani episode ya 4 inatoka sasa hivi.